Tunazidi kusonga mbele kwa njia ya imani kama ilivyo kanisa letu la Forward in Faith ambalo lipo hapa mjini Makambako nyuma ya ofisi za TANESCO kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Kwa sasa ni matendo makuu ambayo yanazidi kufanyika hapa kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wake Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Nipo na dada hapa, atasema nini ambacho Mungu ameweza kumtendea katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Jina unaitwa nani, umetokea wapi?
Majina naitwa Siku Njema Imani Mbilinyi, natokea kijiji cha Maongole.
Aha, kutoka Maongole. Nini Mungu amekutendea?
Nilikuwa na changamoto kutopata ujauzito. Nimekaa ndani ya miaka 3.
Okay.
Tumehangaika sana, tumetembea mahospitali na kwa wenzetu hao waganga mwingi wameenda.
Okay, na hospitali walikuambia nini tatizo?
Hospitali ilionekana na uvimbe kidogo, mume wangu nani zake yani nyepesi.
Aha, kwamba mume wako akaonekana kama hana uwezo wa kukupa ujauzito. Ikawaje baada ya kuambiwa maneno hayo?
Tukarudi nyumbani, tukaendelea kukaa, baadaye tena tukaenda kwa waganga huko. Huko akasema mimi nimelogwa na mume wangu amelogwa tokea bado ujana wake. Lakini bado mimi sikuamini. Nikamwambia mume wangu, japo wazazi walikuwa wanasema mengi.
Walikuwa wanasema nini tena?
Mara ameoa mwanamke mzee ambaye hawezi kuzaa, mara arudi nyumbani kwao, wewe mwanaume wa mwingine.
Aha.
Ndio.
Ulikuwa unajisikiaje wewe kama mwanamke? Ni miezi mingapi? Miaka mitatu. Miaka mitatu imepita haupati ujauzito na upo kwenye ndoa yako. Ulikuwa unajisikiaje? Na isitoshe maneno ya wazazi ambayo yalikuwa unayapata, ulikuwa unajisikiaje labda wewe kama mwanamke?
Nilikuwa najisikia vibaya sana kiasi kwamba unaweza ukakata tamaa. Lakini nikasimama kwa sababu mume wangu tulikuwa tuko mbali, na akasimama kusema kwamba kama ipo siku utapakata tu.
Aha. Mume wako akakwambia hivyo.
Ndio.
Mara baada ya kuzunguka huko hospitali, ndugu jamaa, marafiki wakawa wanaongea hivyo, nini kikafuata baada ya kuona hospitali bado hamjapata suluhu ya hili tatizo lako? Mkaelekea wapi?
Ndio nilivyokuwa nasikiza redio, nikasikia kuna maombi huko. Nikamwambia mume wangu tuondoke twende kanisani, hakuna kusikiza wazazi wala nani, tusimame sisi wenyewe. Ndio mume wangu naye akakubali. Tukaja tukaombewa hapa. Mtumishi wa Mungu atutabiria akasema ndani ya siku 60 nikapime.
Okay.
Ndio.
Ehe. Na unabii huu ambao mtumishi wa Mungu alikutabiria ni vipi? Ni ndani ya siku 60 au ni muda gani labda?
Ni ndani ya siku hizo 60 nilivyoenda kupima Mungu akawa ametenda. Ndio.
Ulijisikiaje na mume naye alisemaje?
Alifurahi sana. Baada ya hapo tukaenda kufungua na kadi jumla.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wanasemaje baada ya kuona vile walivyokuwa wanaongea, lakini Mungu yeye amekutendea tayari ni mjamzito na walisema huwezi kubeba?
Saizi naelewa Mungu amewanyamazisha kimya, wote wamekaa kimya. Ndio.
Na mimi hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kwa sasa ina muda gani?
Tayari na miezi 4.
Sasa hivi ina miezi 4.
Ndio.
Aha. Sawa, una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakutizama na anakusikiliza kwa sasa? Wewe Mungu amekutendea, lakini kuna mwingine ambaye anahangaika hajapata ujauzito mpaka sasa.
Naye namuomba aje kwenye kanisa la Forward in Faith, akazane kumwomba Mungu, asikate tamaa, Mungu yupo. Ndio.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Asante.